Dr. Solomon. Leo ninataka kuwatolea mada au kuwaonyesha jinsi ambavyo kidonda, mtu aliyepatwa na kidonda cha sukari anapona. Ni watu wengi ambao nimeshawasaidia sana kuhusu swala la kidonda kinachosababishwa na sukari, lakini pia nimewasaidia sana kwa ajili ya kutibu sukari. Unajua, wengi wanashindwa kufahamu ya kwamba sukari ni nini. Vyanzo vya sukari viko vya aina mbalimbali. Mtu mwingine anachukua tu dawa anasema anaenda kutibu sukari, lakini bila kutibu vyanzo vya sukari. Lakini leo mbele yenu nataka kuonyesha ya kwamba kuna dawa mbele yenu ziko hapa. Mnavyoziona hizi dawa ni kwa ajili ya kutibu mtu mwenye kidonda cha sukari. Kidonda cha sukari kikishajitokeza, wengi wanakimbia kuona ya kwamba hiki kidonda kina mdudu fulani ameingia, lakini hiki kidonda kinawatesa watu walio wengi sana, na wengi wengine wanakatwa miguu kwa sababu ya kuona kwamba kuna mdudu fulani ameingia. Lakini wapendwa, katika mada yangu ya leo napenda kuambia ya kwamba kidonda cha sukari kinatibika. Kinatibika kwa aina mbalimbali. Kitu cha kwanza unachopaswa kuangalia kwamba hiki kidonda cha sukari kimesababishwa na nini. Inawezekana ikawa ni jeraha, inawezekana ikawa kimejitokeza tu, lakini nilichogundua ni kwamba kidonda cha sukari kimebeba virusi vingine ambavyo au vijidudu ambavyo vinasababisha kansa kwenye mguu wa mtu aliye na sukari. Kwa hiyo moja kwa moja ninapomtibu, kwanza naanzia ya kwanza kumpa dawa ambayo ni aina hii inayoondoa uwepo wa saratani katika mwili wake. Alafu pili, tunampa dawa aina nyingine kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Ukishamaliza kuondoa sumu mwilini kwa mgonjwa huo, sasa unampa dawa kwa ajili ya kucontrol sukari na pressure. Lakini sasa kuna kile kidonda ambacho sasa kipo kwenye mguu wake. Tunafanyaje? Hapa mbele yenu kuna mti huu hapa. Nadhani kwa wale ambao mnaokaa maeneo ya kule Kilimanjaro, misitu ile ya Chengena, mti huu mnaweza mkaufahamu. Huu mti ni kwa ajili ya kuponyesha kidonda cha sukari hata kingelikuwa katika kiwango gani. Kwa hiyo napenda kuungana na nyinyi leo katika mada hii ya kwamba kidonda hiki cha sukari ambacho mnachokiona sasa mbele yenu ni mguu ambao nimeshaupa dawa na mtu huyu amepona na amerudi nyumbani kwake. Huyu mtu anapatikana sehemu za Misasi. Kwa wale wako Mwanza, basi mnaweza kumtafuta sehemu za Misasi. Lakini ukitaka kuwasiliana na mimi, basi kwa tatizo hilo, kwa mtu ambaye ana tatizo la ugonjwa wa sukari na mguu wake una kidonda, basi awasiliane na mimi katika namba zifuatazo. Katika upande wa Voda ni 0758 42 91 92. Upande wa Tigo ni 0712 833 742. Lakini pia ukitaka kunipata tena, kwa watu walio katika eneo lile la Kwimba, kwenye wilaya ya Kwimba, nipo katika sehemu za Sumve, karibu kabisa na Sumve Hospitali, pembeni kidogo na haisi za Sumve kutoka Mwanza Sumve zinapoishilizia. Lakini ukipata kunipata siku za weekend na kuwepo mjini Mwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato Jiwe Kuu, au katika mtaa wa Jiwe Kuu. Ukija tu mtaa wa Jiwe Kuu, kata ya Kitangiri, mkoani Mwanza, uliza tu kwa Solomoni Kashanga au Dr. Solomoni, utaletwa moja kwa moja mahali nilipo na unapata tiba. Lakini pia kwa wale walioko mikoani, tunatuma dawa sehemu mbalimbali. Sasa hivi tunatuma sehemu za Zanzibar, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, popote pale nchini hapa dawa zako zinakufikia kwa sababu tunatuma kwa njia ya mabasi. Basi niwatakieni mchana mwema, asanteni sana, karibuni sana kwa ajili ya uponyaji.